Roho Mtakatifu awe nawe, na ni matumaini yangu kwamba bado unaendelea vizuri popote pale ulipo na majukumu yako ujenzi wa taifa lako pale unapofuatilia Mamlaka TV. Mimi naitwa Ibrahim Rojala. Ni siku nyingine tena tunakutana katika kuangazia mambo kadha wa kadha ambayo Yesu Kristo mkombo ambaye ndiye Jehova anakuwa amewatendea watu mbalimbali ambao wanaendelea kushiriki ibada katika kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship lililo chini ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Kanisa hili kwa jijini Dar es Salaam linapatikana Boko Magengeni. Ibada zinafanyika kila siku za Jumapili kuanzia majira saa 1 kamili za asubuhi na kuendelea. Watu wanabarikiwa na kufunguliwa, lakini vile vile watu wanatatuliwa matatizo mbalimbali ambayo yanawakabili katika maisha. Kama ambavyo maisha ya binadamu yameambatana na changamoto mbalimbali, hivyo hivyo Mwenyezi Mungu hakutuacha hivi hivi, ametupa wasaidizi na miongoni mwao ni Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu ambao jukumu lao ni kuhakikisha tunatoka katika vifungo hivyo na tunakuwa huru katika maisha haya. Leo niko na dada hapa kwa upande wangu wa kulia au upande wangu wa kushoto. Yeye atajitambulisha mwenyewe jina lake na tutakwenda kuongea naye mawili matatu juu ya kule ambako Yesu Kristo amemtoa na mpaka hivi sasa kipi kilichokuwa kinamtatiza hasa, mambo mengi sana ambayo nitazungumza naye. Kitu cha msingi na cha kufanya, endelea kutembelea ukurasa wetu wa Mamlaka Media, lakini endelea pia kufuatilia vile vitu vinavyojiri katika YouTube channel ya Mamlaka Media. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini vile vile ni ruksa kushare kile ambacho unakuwa umekiona huko ili na wengine wajue kinachoendelea kupitia YouTube channel ya Mamlaka TV inayopatikana kupitia Mamlaka Media kule YouTube. Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema Charles.
Neema Charles, ongeza sauti kidogo, alafu vile vile niambie kwamba wewe ni mkazi wa wapi, asili yako hasa.
Mimi nilitokea Morogoro, wilaya ya Mvomero, kijiji kinaitwa Menge.
Ulifikaje kwanza Dar es Salaam?
Dar es Salaam nilifika kwa kuja kufanya kazi za ndani kwa mama mmoja anaitwa Ana Mlimka, yupo hapa kanisani.
Mimi ninaitwa Mwalimu Anne Mlimuka, ni priest hapa kanisani. Mimi niko kwenye huduma hii kwa muda mrefu sana. Kuhusu binti huyu Neema Charles, binti yangu ana vitoto vidogo. Nilikuwa mara nyingi ninamwambia ukipata wasichana wa kazi walete kwangu kwanza niwaombee. Safari hii hakuleta. Kaongea na rafiki yake, rafiki yake akamwambia baba yake, rafiki yake ambaye mara nyingi anafanya kazi ya kuwasuka pale nyumbani na wajukuu zangu, na mimi pia huwa namfahamu. Akamwambia baba yake, baba yake akasafiri Mikese kule Morogoro, Mikese ndani, akamletea msichana wa kazi. Binti yangu hakuniambia, akakaa na msichana yule wiki 3. Baada ya kukaa naye, sijui mume wake aligundua kitu gani, akamwambia huyu binti muondoe. Yeye badala ya kumuondoa akamleta kwangu, akaniambia mama, chukua huyu msichana, wewe kanisa lako kazi huwa mnaombea hawa watu, nenda naye kanisani, kaa naye wewe, hakikisha unamfanyia maombi. Nikamwambia ah, haina tatizo.
Kwa kuja kufanya kazi kwangu haikuwa kama nakuja kufanya kazi yani haikuwa kama nakuja kufanya kazi za ndani. Lengo langu mimi nilikuja ni huku Dar es Salaam, nilikuja kuchukua damu za watoto. Watoto 100 niliagizwa kuzimu. Kijumla yani mimi nilikuwa mchawi.
Sawa, sasa natamani kujua pengine ni namna gani ulianza uchawi, labda kama kuna mtu alikufundisha au ilikuwaje kwaje mpaka ukawa hivyo hasa?
Mimi nimekuwa tu nikajiona niko hivyo. Na aliyenipa uchawi alikuwa ni bibi yangu, kwa sababu ndio huyu ambaye alikuwa anaendelea kunifundisha na kunifundisha na kunifundisha mpaka nikafika hatua hiyo. Yeah.
Anakufundishaje? Yani napenda kujua yani, na pia kama unakuwa na kumbukumbu vizuri, alianza kufundisha ukiwa na umri gani na ni vitu gani hasa alikuwa anakufundisha?
Yaani inavyoonekana ni kwamba uchawi nilipewa nikiwa bado mdogo. Mimi nimekuwa nikijikuta nipo katika mazingira kama hayo. Yeah.
Kabla ya kufika Dar es Salaam, ulipokuwa Morogoro, ni matukio gani ambayo unakumbuka ya kichawi ambayo mlikuwa mkiyafanya kabla sasa ya kupewa mission au kazi ya kuja kuifanya Dar es Salaam kwa ajili ya kuchukua damu?
Matukio ni mengi. Kwa mfano kama kuua watu, yaani vituko vituko ambavyo unavijua vya wachawi wanavyovifanya, kuoneaonea wenzao. Hivyo tu.
Umepewa kazi ya kuja Dar es Salaam. Naamini kwenye shughuli ya uchawi kulikuwa na watu wengi na vyeo vilikuwa tofauti tofauti, si ndio eh? Wewe ulikuwa na cheo gani mpaka pale ambapo ukapewa sasa kazi ya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta hizo damu za watoto?
Cheo nilichokuwa nacho kuzimu ilikuwa ni umalkia, nilikuwa ni mke wa Lucifer wa pili.
Kwa hiyo Lucifer akamtoa mke wake kutoka kuzimu aje Dar es Salaam kutafuta damu. Safari ya kutoka Morogoro mpaka kuja Dar ilikuwaje?
Safari ya kutoka Morogoro kuja mpaka Dar ilikuwa ni ya kawaida tu ya kibinadamu, haikuwa kama natumia nguvu za kichawi, hapana. Lakini vile vile kama ningeamua kutumia zile nguvu za uchawi nilizokuwa nazo, sababu mimi nilikuwa na uwezo hata nikiwa nimesimama kama hivi naweza kupotea hapo, na nazama kuanzia miguuni mpaka namalizikia kichwani. Na kupitia juu vile vile nilikuwa naweza.
Ulipokuwa umefika Dar ulifikia wapi hasa?
Da, nilipofika nilifikia kwa mtoto wake na Namrika, maana yule ndo alikuwa bosi wangu.
Ukaanza kazi.
Nikaanza kazi.
Baada ya hapo sasa tunajua kwamba kama ulivyosema kwamba ulianza, umekuja kufanya kazi, lakini ilikuwa ni sehemu ya kuzugia.
Ilikuwa ni kipande cha kuzugia tu, wazazi wangu wasijue kinachoendelea.
Wazazi walikuwa hawajui kwamba ni mchawi.
Walikuwa hawajui kabisa.
Na wakati huo unakuja Dar es Salaam, bibi alikuwa yuko wapi?
Bibi yangu yupo huko Tabora.
Walivyokufundisha kazi ukabaki Morogoro, uchawi, yeye akawa yuko Tabora.
Mchawi hata kama wewe uwe Shinyanga, yawe Mwanza, kama ameamua kumpa mtu uchawi ni ndugu yake na ana uwezo wa kumpa, sio lazima mpaka aonane naye. Kama bibi yangu sijui kumuona kabisa, lakini akaweza kunipa uchawi.
Sawa, umefika Dar, umeanza kazi. Matukio gani ambayo uliyafanya na au ni kwa namna gani sasa ulikuwa unafanya kazi ya kupata hizo damu za watoto?
Kufika kwenye ile nyumba ya mtoto anamlimka, niliona nguvu zile za kichawi zinapungua siku hadi siku. Yani kuna nguvu nikutana nayo kwenye ile nyumba ya tofauti na nguvu nilikuwa nayo mimi. Kwa hiyo uwezo wa kufanya kazi vile ninavyotakiwa kwa uchawi nikawa nashindwa. Ile nguvu iliyokuwa tofauti na ya kwangu ikawa inanizuia, ndio maana nikachukua muda mrefu hivyo.
Sasa umekutana na nguvu, nguvu inakuzuia na wewe ni malkia wa pili. Kuzimu hawakukufuatilia pengine kwa ajili ya kukuongeza nguvu, au wao walisemaje baada ya kuona wewe upo katika eneo ambalo sio sahihi kutimiza majukumu yako ya kichawi?
Hapana, kwa sababu mimi kwanza nilikuwa na walinzi ambao walikuwa wananisimamia. Walikuwa wanne, mbele, nyuma, kushoto na kulia. Kabla sijalifanya jambo lolote lile, alikuwa kama nataka kwenda wapi wananipa taarifa kabla ya kwenda. Lakini nashangaa nilipokuwa nakuja huku Dar es Salaam, baada ya kutumwa zile damu hawakunipa taarifa wale walinzi wangu ambao wananisimamia kwamba ukienda sehemu fulani kitatokea hiki, kitatokea hiki, hawakunipa taarifa. Kwa hiyo ndio maana nilipofika huku nikajikuta tayari nimeshadumbukia kwenye mtego.
Sawa, umefika kwenye nyumba hiyo uliyoeleza, nguvu unaonekana kama umezidiwa, ikaweje kwenye masuala ya uchawi?
Kwenye masuala ya uchawi sasa hapo nikawa nashindwa kuondoka, nikataka niache kazi, lakini nikitaka kuacha kazi kuzimu unaniambia haiwezekani urudi huku bila kurudi na hizo damu za watoto. Nitakiwa ufanikishe kuchukua hizo damu za watoto 100, baada ya hapo ukamue mamako uwe malkia rasmi. Na mimi kwa kuwa na ile roho ya uchawi ilikuwa ndani yangu, nikawa ni king'ang'anizi. Unajua mchawi hakubaliki kushindwa. Nikawa king'ang'anizi, nang'ang'ania kubaki pale hata kama kuna nguvu naona iko tofauti. Nang'ang'ania kubaki pale ili kusudi tu nitimize lengo langu.
Baada ya kung'ang'ania ulifanikiwa chochote au hali ikaweje?
Baada ya hapo ndo nikapelekwa sasa kwa mama yake na yule mdada nilikofikia, wakasema hapa taratibu ya hapa sisi huwaga tunawaombea kwanza wafanyakazi wetu ndio wanaendelea na kazi. Nikapelekwa mpaka kwa mama yake na yule binti. Baada ya kupelekwa huko nikakutana na kwani mmoja.
Nakumbuka aliletwa siku ya Alhamisi kama Jumanne au Jumatano, sio Alhamisi. Ijumaa nikamwambia yule binti, unajua umeletwa kwa ajili ya kuombewa. Akasema mimi sina shaka mama. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sasa kesho Jumamosi, na mwenyewe akawa ananikumbusha, mama nimeambiwa niombewe. Nikamwambia haina shida, hapa nyumbani kwangu napo pana kituo, siku ya Jumamosi kuna kituo. Kwa hiyo kesho uhakikishe saa 11 huko kwenye kituo kinaanza pale. Akasema mama haina shida. Ikafika siku ya Jumamosi asubuhi akaniambia mama, Mimi saa 8 naenda kusuka kwa ile nyumba ambayo walimleta. Nikamwambia lakini si unajua mambo. Akasema mama, kabla ya saa 11 nitakuwa nimerudi, ni kusuka tu, masaa mawili yananitosha. Na yeye mwenyewe alikuwa analazimisha hayo maombi. Nikamwambia basi usichelewe. Akasema sawa. Akaondoka, sikumuona tena mpaka ibada inaisha saa 3. Inabaki kipindi kwa wale wanaotaka kuona kuhani na kupewa maombi ya ziada. Lakini ibada iliisha saa 3. Yeye akaja saa 4. Wakati huo kulikuwa kuna watu sasa wanamalizikia Jumamosi. Watu wanaomuona kuhani, wanaofanya maombezi, wanaotaka zaidi ya maombezi zaidi. Nikamwambia sasa, akaja kasuka rasta. Akaniambia mama, nataka maombi. Kanifuata pale pale nimesimama, kwa sababu sisi tunabaki kwa sababu tunamsaidia JPP kituoni kuombea watu akishawaona na nini. Akanifuata, mama nataka kuombewa. Nikamwambia umechelewa ibada. Lakini mama basi wewe mwenyewe niombee. Nikamwambia mimi siwezi kukuombea, umuone kuhani, uone na uingie na kwenye ibada. Sasa yeye nilivyomwambia vile akasema sasa mimi lakini nataka ni maombezi. Nikamwambia basi sawa, subiri mpaka watu wote watakapokwisha. Kuhani wa kituo junior parish priest uonane naye. Akakaa kwenye foleni. Nikamwambia kwa sababu unakaa hapa nyumbani utakuwa wa mwisho kabisa. Kweli alipomaliza pale kuhani kuona watu, yeye akawa wa mwisho. Alipokuwa wa mwisho akaenda kuonana na kuhani. Nadhani kuhani alimbana, alimkamata pale pale. Alipomkamata ndiko anza kuwaka sasa. Pepo likawaka. Lipowaka pepo tukaitwa kusaidia. Tulishika wanawake watano. Alikuwa na nguvu sana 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 sana, mpaka alipokuja kumalizika ile maombi tukaenda kulala. Lakini akawa hayuko sawa. Jumapili nikamwambia Jumapili lazima twende kanisani, kwa sababu sisi maombi yetu ya vituoni ni vituo vya madhabahu ya mzee wa Yesu ambavyo vinaanza kuangalia mtu. Rufaa ni ya mzee wa Yesu mwenyewe siku ya Sabato, siku ya Jumapili. Yanaishia kanisani. Lazima kesho twende. Akasema sawa.
Neema alikuja kituoni kwa ajili ya kusali. Aliletwa kusali baada ya kuonekana tabia zake sio za kawaida kule alipokuwa anaishi. Kwa sababu kule alipokuwa anaishi alikuwa anafanya kama vituko, viroja vingi. Kwa hiyo alipokuja, mimi nilipomuona niligundua ndani yake kwamba kuna shida ambayo ipo ndani yake. Kwa hiyo nilichokifanya, hatua ya kwanza nilimuombea. Nilipomuombea ndipo nikazidi kuyafahamu mengine ambayo alikuwa ameyabeba, kwa sababu alikuwa amebeba vitu vingi, alikuwa amefika daraja kubwa zaidi. Kwa hiyo baada ya kumuombea na kuiona ile hali, nilikwenda kwa mzee wa Yesu, nikaongea na baba mzee wa Yesu, nikamuelezea hali niliyokutana nayo juu ya Neema. Nimekutana na Neema, yuko hivi, ana hali hii, ana hali hii. Ndipo baba mzee wa Yesu aliponipa maelekezo zaidi juu ya kumsaidia Neema. Kwa kulingana na yale maelekezo ambayo nilipewa na mzee wa Yesu, ndipo nilipoendelea kumhudumia Neema, hata Neema kuanza kutoka kule alipo, kwa sababu Neema alishafika mbali na kuwa mtu mkubwa sana. Alifika mahali, alipokuja pale alikuwa amekuja kwa ajili ya kuua mtoto wa mwenye mji. Yaani alikuja kwa kazi hiyo, na alikuwa akimaliza kuua yule mtoto wa mwenye mji, ilikuwa akaue mama yake mzazi, ndipo avalishwe umalkia mkuu, akawe malkia mkuu.
Na kweli tulipofika kule ndiko mzee wa Yesu alipotangaza huyo amekwenda, alikuwa anatuma kutafuta kwenye nyumba ya mlokole watoto. Yote akayatamka sasa kwenye rufaa, hospitali ya rufaa ambayo ni madhabahu ya mzee wa Yesu, siku ya Sabato ndio ikaeleza wazi huyu ni binti ni wa aina gani. Ni kwamba ni binti ambaye ni mke wa Lucifer, yuko kuzimu. Na kweli yale maneno nilikuja kuyahakikisha kwamba ni kweli mambo yaliyotoka kwenye rufaa hospitali pale kwenye madhabahu ya mzee wa Yesu yalikuwa ni kweli. Na alikuja kwenye nyumba ya binti yangu, lakini alikuwa ni mtu mkubwa sana na alikuwa amekuja kwa mission kamili. Ilimalizika kwenye hospitali ya rufaa ambayo ni madhabahu ya mzee wa Yesu siku ya Sabato.
Kwa ni Benja ndo akaniombelea.
Baada ya kuniombelea ile nguvu ya kichawi ikatoka ndani yangu, siku hadi siku nikawa naombelewa mpaka nikawa sawa kabisa.
Baada ya hapo kuzimu akawa anasemaje sasa? Maana umetumwa malkia msaidizi, lakini malkia kazi imekushinda.
Wakawa wananifuatilia wananiambia natakiwa urudi kwenye uchawi, lakini mimi nikawa sitaki. Walikuwa wananisumbua, bibi yangu akawa ananitokezea hivi live, nikawa naona vitu vya ajabu ajabu tu. Ndio akasema huyu anatakiwa akakae kanisani kwa ajili ya maombezi zaidi.
Na ulipofika kanisani Boko Magengeni, hali ilikuwaje siku ya kwanza unaingia kanisani?
Siku ya kwanza baada ya kumaliza kuombewa, nilipokuja kufumbua macho niliona kama vile nipo kwenye dunia nyingine tofauti. Ni kama nimetoka katika ulimwengu mwingine nimeenda ulimwengu mwingine tofauti. Ndio kitu kilichonitokea.
Kwa baada ya kuzuia yale na kulingana na maelekezo na hatua ambazo baba mzee wa Yesu alikuwa akinipa mara kwa mara, kwa sababu mzee wa Yesu alikuwa kila mara akifuatilia Neema anaendeleaje, umefika wapi na Neema, namwambia hatua hii, naye ananielekeza cha kufanya, ninafanya, ninaendelea na maombi naye na kufanya juu ya yale tulikuwa tunayafanya mpaka sasa. Neema akafika mahali akasema ule uchawi aliokuwa anapewa na bibi yake anauacha, anaachana na kazi ya uchawi.
Vitu gani ambavyo vilitoweka sasa kwako ambavyo awali ulikuwa navyo?
Vitu vilivyotoka kwangu mimi, kwanza mimi nilikuwa na macho ya ajabu sana. Nilikuwa na macho ya kichawi ambayo yani hata nikimtazama mtu kwa ulimwengu wa kawaida kama hivi huwezi ukaniona. Lakini nikishaingia kwenye kazi za kichawi macho yangu yalikuwa yanabadilika, yanakuwa ni macho ya ajabu.
Kwa ajili na ilikuwa na uwezo wa kufanya vitu gani ikibadilika?
Macho yangu yalikuwa yakibadilika na uwezo wa kuona chochote kile
ambacho mtu mwingine katika hali ya kawaida hawezi kukiona.
Hawezi kukiona, mimi naweza kukiona.
Sawa, umetoka nyumbani kwa yule aliyekuwa amekuajiri, umekuja kanisani na umefika kanisani umeombewa. Uliwahi kufanikiwa kuongea na Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, na kama uliongea naye labda alikwambia vitu gani hasa?
Nakumbuka kabla bado sijaja kanisani nilisimamishwa. Kwanza siku hiyo ilikuwa wananiita wenzangu kule kuzimu. Nikawa nimeinama chini nikasikia huko duniani naitwa Neema Charles. Siku hiyo nilikuwa hapa kwenye ibada. Walikuwa wanataka wanichukue nirudi kule kuzimu. Baada hapo nikasikia naitwa Neema Charles, ndo nikastuka. Kustuka bibi yangu hapo akaniambia wale wako useme chochote. Nikawa nasikia kama Nabii Mwonaji akawa ananiuliza maswali. Wewe Neema Charles, nikawa yani siwezi ule uwezo wa kunyanyua mdomo nikawa sina. Ndio ninachokikumbuka hicho.
Kwa hiyo pale alipotoka pale tukaingia, nikawafuata watu wakati mzee wetu anaingia sasa mahubiri yanaanza. Nikamwambia huyu mwachieni aingie ndani. Kwa hiyo alipoingia kwenye ibada akawa sasa analala tu. Mara anawaambia, kwa sababu tulikuja na binti zangu wengine na akawa nao, nikawa naambia mimi kwa sababu sikai na nyinyi, kaeni naye mumbane. Kwa hiyo kila mara anawaambia, mara anataka kutoka nje kwenda chooni, wanamwambia hapana, wanaenda naye, mara sijui nataka nini. Nilikuja kugundua baadaye kumbe alikuwa ananiambia mwenyewe alikuwa anataka atoroke. Maombi yamekuwa makali. Alipopika pale mzee wa Yesu ndio akaja kumuita. Alipomuita mzee wa Yesu akabana. Basi mimi nikaenda nikamfuata pale. Wenzio wakaniambia tumemwamsha lakini analala anasema sio yeye. Mimi nikamuinua nikampeleka pale mbele, lakini mzee wa Yesu alikuwa ameshapita. Unajua mzee wa Yesu naye ni wa vipindi. Kipindi cha kutajwa yeye kilikuwa kimepita na mzee wa Yesu anaendelea mbele. Basi akaombewa, alipoombewa akacharuka tena maombezi ya mwisho. Tukarudi nyumbani. Sasa waliotangulia naye kurudi nyumbani ndio akawa anashangaa. Anawaambia jamani, ndio dunia iko hivi. Dunia ndio iko hivi. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili. Tuliporudi nyumbani nikamuuliza, akasema pale nani aliyenikamata kwanza alikuwa JPP jana Jumamosi. Akaniambia mama, mimi huwa nakwenda sana, ni mama yangu alishanipeleka kwenye makanisa haya ya kilokole, natoka pale naona kitu. Hata hapa nilikuwa nakulazimisha uniombee, nilijua hutagundua chochote, hamtagundua. Kwa hiyo mimi siku ya Jumatatu akawa ameamka, sauti ikakaba. Ilipokaba sauti, tuna ibada za pale nyumbani, tukaingia kwenye ibada nyumbani pale. Tulipoingia tumemaliza ibada, tukaanza kumwombea, nikaanza kumwombea ile sauti. Ndipo tulipokesha naye. Bahati nzuri ilipofika kwenye saa 7 usiku, vijana wangu wakaniambia mama, huyu tumchukue kwenye video. Ndio tukachukua video clip kidogo. Alikuwa akijieleza pale kwamba kumbe yeye sawa sawa na maneno ya mzee wa Yesu. Yeye akaniambia alikuwa ni mke wa Lucifer, Mwenyewe, na alikuwa yuko kuzimu, na kwamba bibi yake ambaye hajawahi kumuona akiwa amezaliwa, bibi alishafariki. Wewe si bibi yake?
Bibi yake ndio.
Na yule Sharifu wake anayemlinda.
Umemchoma wewe hapo. Rudisha Sharifu wangu.
Sharifu kaishaungua. Tena saizi namuita mzee wa Yesu. Namuita mzee wa Yesu. Jumapili pale mlifanya nini kanisani?
Pale.
Mlifanya nini? Ongea.
Nimesahau.
Aha! Umesahau. Namuita mzee wa Yesu. Namuita mzee wa Yesu. Si ulitaka kumkimbiza huyu?
Nitaka nimtoroshe.
Kwa nini?
Nimpeleke mbali.
Sasa tunashusha moto. Namuita mzee wa Yesu.
Nitaka nimpeleke mbali.
Mbali wapi?
Nikamchimbia kuzimu kwa Lusi. Kwa Lusi nikampeleke kwa Lusi.
Sasa kwa nini ulishindwa?
Kuna moto.
Sasa tupatane, nimwite mzee wa Yesu basi. We bibi, si umesikia wafu hawana ijara duniani wala kumbukumbu lao walipo?
Huyo nimemwingia tokea akiwa mdogo. Nikampa uchawi. Nikala naye kiapo huyo.
Kwamba
mimi nikifa nitamwingia, akakubali.
Mtoto mdogo unaweza ukala kiapo na mtoto mdogo.
Bibi yake mzaa mama baba hamjui kabisa. Lakini kumbe ndio yeye aliyemuingiza kwenye uchawi tangu akiwa mtoto mdogo. Na ndio yeye aliyemfungisha ndoa na Lucifer. Kwa hiyo akaniambia mission yangu kama alivyosema mzee wa Yesu. Anasema mission yangu mama ilikuwa huyu mjukuu wako mdogo. Nilikuwa nije nimchukue nimpeleke kule alikuwa anataka, lakini pale kidogo pana kamoto kidogo pale kwenye ile nyumba ya mtoto wako. Nikamwambia ni kweli, kwa sababu mimi napeleka moto kwenye nyumba za watoto wangu na hawa wajukuu ninawaombea. Kwa hiyo akasema walivyoona binti yako kama alishtuka ndio akumleta kwako. Nikamwambia sawa. Sasa wewe kazi yako ilikuwa ni, akasema mama, kazi yangu mimi ilikuwa ni kuchukua vitoto kuanzia umri wa mjukuu wako yule kurudi nyuma mpaka zero walioko matumboni, kuua na kupeleka kule kula nyama. Ndicho alichoniambia. Akaniambia lakini kanisa hili ndio limenikamata. Nilikuwa nakuja kwenye mission hii, nikishachukua yule mjukuu wako na wengine, ndio ilikuwa kazi yangu. Na kweli ananiambia mama, nimeua watu wengi sana. Kama vile neno la mzee wa Yesu, watu 1000 yeye kweli ameua. Hata kwenye ile ilivyokuwa tunamuombea ameeleza vitu vingi pia vile vile. Akaniambia vinatoka kidogo kidogo. Hata siku hiyo naongea naye akasema pia vinatoka kidogo kidogo.
Tangu ulipoombewa kumekuwa na mabadiliko gani katika maisha yako? Nikiwa na maana kwamba huenda pengine wachawi wanakusumbua tena kama ilivyokuwa awali, au sasa hivi mambo yote yamekoma? Na kama mambo yako hivyo yamekoma, mipango yako ni ipi kuhusiana na Ukristo sasa?
Kuhusiana na Ukristo, mimi mpango wangu ni kumtumikia Yesu tu.
Na kuzimu vipi, wanakusumbua tena au hawakusumbui tena sasa hivi?
Kwa sasa hivi hawanisumbui tena. Hawanitokezei kama mwanzo walikuwa wananisumbua, sasa hivi hawanisumbui kabisa.
Zungumziaje juu ya huduma ya mzee wa Yesu ambayo amekuwa akiitoa hapa kanisani? Ni kwa namna gani imekuwa na msaada katika maisha yako?
Kwa yani kwangu mimi imenisaidia sana, sababu sijui mwisho wangu ungekuwa ni wapi kama ningeendelea na uchawi, sababu ningemuua mama yangu, mwisho wa siku ningemuua baba yangu, hakuna faida ambayo ningeipata. Kitu ambacho nawashauri watu ni kwamba yani mtu yote ambaye ni mchawi ni heri uache uchawi, sababu uchawi hauna faida yoyote ile. Hamna faida katika uchawi.
Unajua huduma hii ya mzee wa Yesu ina utofauti sana na huduma nyingine. Ziko huduma nyingine, lakini huduma hii ya mzee wa Yesu ni tofauti sana. Hii ni kama hospitali, wanaokuja wengi 99% ni wagonjwa, yaani wenye magonjwa ya kiroho na magonjwa ya kimwili ndio wanaokuja mahali hapa kwa mzee wa Yesu. Na ukumbuke mzee wa Yesu anajipambanua wazi, yeye ni kiboko ya wachawi hapa duniani, hapa Tanzania, Afrika hii, kiboko ya wachawi ni yeye mzee wa Yesu. Kwa hiyo matatizo yote yanayohusiana na uchawi, kiboko ya hayo matatizo ni mzee wa Yesu. Umelogwa ukawa mgonjwa kulingana na uchawi, kiboko ni huyu mzee. Hata mimi mwenyewe ninaongea hapa, nilikuja na magonjwa ya uchawi, wachawi walinipiga, alikuja akanisaidia, mwisho akanifundisha, sasa ananituma kazi zake, kumsaidia kazi zake.
Kwa hiyo wale wanaonitazama, wale wanaonisikiliza, kama una tatizo la namna yoyote la nguvu za giza, kiboko haya matatizo hizo ni mzee wa Yesu.
Na wazazi pengine walipata taarifa hizi kwamba walikuwa wakijihusisha na shughuli hizo, na kama walipata hizi taarifa wao walisemaje hasa?
Wazazi wangu mpaka sasa hivi hawajapata taarifa yoyote kuhusu mimi. Ila nilipiga tu simu nikawaambia kuhusiana na hali niliyokuwa nayo. Wakaongea na baadhi ya makuhani, wakasema basi msaidieni, sisi tulikuwa tujui.
Na kwa hiyo mipango yako pengine ya kazi ikoje sasa pindi huduma yako ya kuondolewa kabisa, na mimi nimeshaondoka kabisa, mipango yako ikoje ya maisha hapo baadaye? Ni kitu gani ambacho pengine unapenda kukifanya?
Kwa huduma ambayo naipenda mimi kuifanya kwa sasa hivi na lengo ambalo liko ndani ya moyo wangu, yani mimi ninachotamani kwangu mimi, yani macho ambayo nilikuwa nayatumia kuzimu kuona vitu mbalimbali, ndio macho ambayo nataka niyatumie kwa Baba Mzee wa Yesu.
Neema Chaza anatuambia kwamba macho aliyokuwa anayatumia kuzimu na kuona vitu mbalimbali na kufanya mambo yake, sasa kwa kuwa amebadilika na kubadilishwa, anataka macho hayo yabadilike na kutumika kama macho ya Injili ili aweze kuifanya kazi hii ambayo inafanywa na Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu kupitia kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship. Yalikuwa ni mazungumzo machache kati yangu na Neema kutaka kujua yale ambayo ameweza kuyapitia mpaka alivyoweza kufika katika kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship, na ni matumaini yangu kwamba kupitia kisa chake hiki utakuwa umejifunza baadhi ya vitu juu ya namna mambo yanavyofanyika katika ulimwengu ambao sisi hatutambui, lakini yanafanyika hapa hapa duniani pia. Wakati wote ulikuwa nami Ibrahim Rujala, lakini kumbuka usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, lakini vile vile kubonyeza alama ya kengele kupitia YouTube channel yetu ya Mamlaka Media, ambapo utakuwa unapata visa mbalimbali kama hivi na mambo mengine mengi sana yakiwemo ya kijamii. Mpaka wakati mwingine, mara nyingine.